Watu wa Kusini, tumekuja kwenu kuzungumza mambo muhimu yanayohusu nchi yetu. Mwaka 61 tulipata uhuru wa taifa hili, na wakati ule Mwalimu Nyerere alisema hivi, tunataka uhuru wa nchi yetu kwa sababu wakoloni wazungu wameshindwa kuwaondolea Watanzania ujinga, wameshindwa kuondolea Watanzania maradhi na wameshindwa kuondolea Watanzania umaskini. Hizo ndio sababu kuu zilizosababisha tupiganie uhuru wa taifa letu. Na nyie watu wa Kusini mmehusika sana kutafuta uhuru wa nchi hii, lakini nyie mko kwenye taifa ambalo limejaa rasilimali za kutisha. Hapa pembeni yenu kuna bahari, uongo kweli? Hapa jirani kuna gesi, uongo kweli? Hapa jirani yenu kuna makaa ya mawe, uongo kweli? Nyie mnalima korosho, uongo kweli? Nyie mnalima ufuta, uongo kweli? Nyie mna nazi, uongo kweli? Lakini katikati ya utajiri kwenye nchi hii, ukianzia kule kwetu Tarime, mimi natoka Tarime mkoa wa Mara, kuna dhahabu Geita, kuna dhahabu Shinyanga, kuna dhahabu Tarime, kuna dhahabu Kahama, kuna dhahabu Mbeya, kila sehemu ni dhahabu. Nchi hii Mwenyezi Mungu ameijalia madini yanaitwa Tanzanite, hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Ardhi yetu ina ukubwa wa kilomita za mraba 945,000. Tuna gesi, tuna makaa ya mawe, tuna chuma, tuna kila kitu, tuna vitu vyote unavyovijua kwenye nchi hii. Hapa jirani yenu Selous iko wapi? Si hapa kwenu hapa? Si iko kusini hapa? Hapo Selous pamejaa madini yanayoitwa uranium, madini yanayotumika kutengeneza mabomu ya nuclear yanatoka Tanzania. Kuna madini yanaitwa nickel na cobalt yanatoka kule Kagera, Tanzania, ndiyo yanayotumika kutengeneza betri za simu, ndiyo yanayotumika kutengeneza injini za ndege. Kwa hiyo yanatoka Tanzania.